Na ajuza mmoja kutoka kijiji cha Kanani mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi anaomba msaada baada ya jitihada zake za kupambana na wanyakuzi wa ardhi kufeli. Hii ni baada ya wanyakuzi hao kumsumbua kutaka kumiliki kiharamu shamba lake lililoko karibu na ufuoni.
Kanze Kaingu, ajuza mwenye umri wa miaka 82, ni nyanya ambaye amesumbuliwa kwa miaka kadhaa sasa, akionekana akitembea kwenye kipande cha ekari 4.5 cha ardhi yake. Anadai msimamizi mmoja wa ardhi katika afisi za Wizara ya Ardhi huko Kilifi amekuwa akiuza ardhi za wenyeji kwa mabwenyenye, jambo linaloungwa mkono na mwanaye.
Juzi nilitoka na mama nikaenda naye ofisi ya Lands, na nilipofika hapo nilikuwa nimeenda kufanya search plot ya mama,
Jinamizi la unyakuzi wa ardhi ukanda wa pwani linaendelea kuwasumbua wenyeji, haswa kwenye ardhi zilizoko kando mafuko ya bahari. Lakini kwa mshangao wao, kila akifuatilia kipande chao cha ardhi hufukuzwa katika afisi za Wizara ya Ardhi kaunti ya Kilifi.
na tulipoingia ndani ya ofisi, mama alipotoa hizo karatasi akaambiwa hana shamba na atoke hapo ndani, asikae hapo.
Sasa wameitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kukwamua tatizo hilo baada ya ardhi yao ya ekari 7 kumegwa na kunyakuliwa na kusalia ekari 4.5 sasa.
Sahi nataka kibali changu mimi, sina zaidi. Usikie sauti yangu, mimi ni mama yenu, nilimpigia kura babako Kenyatta, hata tukapiga hata ya Moi. Nikumbuka kwa shamba hii.
Kulingana na stakabadhi alizonazo, zinaendana sambamba na nakala zilizoko katika afisi kuu za Wizara ya Ardhi huko Nairobi na mjini Mombasa, ila Kilifi kuna ulaghai ambao unaendelea.